Ununuzi wa pamba safi isiyokuwa na mchanga, mawe, maji na iliyotengwa kwenye madaraja. Hili ni agizo la lazima. La tatu, pamba yote itauzwa kupitia AMCOS tu. Pamba itakayokamatwa ikiuzwa kupitia nje ya mfumo wa ushirika itataifishwa. Tunaposimamia sekta ya mazao ni uti wa mgongo wa taifa. Kwa hiyo tukikuta mnayumba yumba huko, mmefanya michezo yenu, mnauza pamba nje ya mfumo wa vyama vya ushirika, hiyo pamba tutaitaifisha, marufuku. Kama mlikuwa mnafanya transaction zenu, mmezoeana, mnaenda kukopana pamba na wakulima, hilo jambo halipo. Na ninavyosema kwamba wanunuzi ni marufuku kukopa pamba, ninamaanisha. Kwa sababu ukijaribu kwenda kukopa utakutana na mkono wa sheria pale pale, wala hatuchelewi. La tano, kila manunuzi yanayofanywa na AMCOS lazima mkulima apewe risiti. Ni kwamba nayasema haya na mtaletewa, usipotekeleza tunakuonesha mlango, unatupisha. Kama ulikuwa ni meneja, tunakukagua kila kitu, unakamilisha kila kitu, unarejesha kila kitu chini ya ulinzi, anatafuta kaimu manager, msimu unaendelea, wewe na kublacklist kwenye AMCOS, wala hutarudi kwenye AMCOS. Kwa hiyo tutakwenda namna hiyo tu. Kwa hiyo haya nayoyasema hapa ni do or die kwa mnunuzi pamoja na AMCOS zetu. Fedha ya malipo ya pamba ya wakulima itapokelewa na viongozi wa AMCOS ambao ni mwenyekiti, mhasibu, katibu na mjumbe wa zamu, na sio mhasibu peke yake. Na baada ya hapo tunavyokutoa pale, unarudi nyumbani kwako. Kazi ya msimu wa pamba inakuwa imeishia hapo. Kuanzia sasa kwenda mbele tunakuwa tumeblacklist. Kwa hiyo nasema haya niliyoweka hapa ni do or die. Kwa hiyo kabla hujayatenda haya ambayo tumesema ni miiko ambayo nimeorodhesha hapa, nenda kwanza ukazungumze na mkeo kwamba kwa kweli mke wangu sasa anaenda kufukuzwa. Kwa kawaida tunakushikilia hapa kwa utaratibu wa kisheria na kwa maslahi ya umma, na hatukuachii kwa sababu unaweza ukatoroka. Tunakushikilia ili tuikague AMCOS kujua huu ni mliofanya na mnunuzi ni kiasi gani, mmepeana shilingi ngapi, ziko wapi, pamba ambayo umenunua tutaiona pale. Kwa hiyo tutakwambia bwana, kabla hatujachana na wewe tunakudai kiasi hiki cha pesa za wakulima, na hatuwezi tukakuachia mpaka tumalizane na wakulima, wewe pamoja na yule mnunuzi. Kwa hiyo naomba hili nilizungumze kwa uzito, ili kama mameneja huwa mna mipango yenu ya kando, mjue kwamba hivi sasa hamna hiyo mipango. Na kama mlikuwa mnawajibisha mwishoni mwa msimu, mjue kwamba hivi sasa mnawajibisha immediately wakati umefanya mambo ya ovyo. Kama mtu mzima tumekwambia don't do this, na wewe umefanya. Kwa hiyo hapata kuwa na discussion wala mabembelezano katika hilo eneo. La 11, pamoja na kwamba lilikuwa linafafanuliwa, ikionekana kuna tofauti ya uzito usio wa kawaida kati ya pamba iliyopimwa na AMCOS na pamba iliyofikishwa kiwandani, pamba hiyo isishushwe. Pigia mstari neno isifanye nini? Na badala yake taarifa ipelekwe bodi ya pamba, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wakala wa vipimo ili kutoa uamuzi wa haki juu ya swala hilo.
Kwenye pamba, hasa kipindi cha upakiaji. Baada ya kuwa mmepeleka pesa, namna ya uchukuaji wa mzigo, kuna baadhi ya AMCOS wamekuwa sio waaminifu. Kwa hiyo kwa elekezo na maelekezo ya mkuu wa wilaya, tunaamini kwamba changamoto hiyo ya kuchukua mzigo kwa zamu itafuatiliwa na itafuatwa, maanake kila kampuni itapata haki yake, na tunaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya.
Kwa maelekezo tuliyopewa na mkuu wa wilaya, tunaenda kuyafanyia kazi kwa ufadhaa kabisa, ambayo ni kuenda kutoa ushirikiano wa serikali pamoja na fedha ya wakulima isipotee. Kuna baadhi ya wakulima ambao wameanza kuwa na mtindo wa kuleta pamba yenye maji na mchanga. Na nadhani hilo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshasisitiza, tutaenda kulifanyia kazi vizuri.